Haki iliyopo Tanzania ama amani iliyopo Tanzania ni haki na amani ambavyo vimebaki kwenye vinywa vya watu ambao wanakuwa wanataka hivyo vitu viendelee kuonekana Tanzania, lakini ukiangalia uhalisia wao unakuta matendo na maisha wanayoyaishi hayaashirii haki, hayaashirii amani. Unajua amani ama haki ukibaki kuizungumza kwenye mdomo, alafu wakati huo huo watu wanauawa, watu wanatekwa, watu wanafanyiwa vibaya, watu wanaonewa. Wewe mtu ambaye unakuwa unazungumza kwamba tuishi kwa haki, jamani, tutunze amani, watu wanaumia nao, unakuta kuna wengine nao wasio na akili vizuri wanaanza kutetea na kwamba mbona Tanzania kuna amani. Sijajua wewe unazungumza amani ya namna gani? Tukisema amani, ukiona wakina Mdude wametekwa mpaka leo hawajulikani wako wapi, ukiona wakina Mzee Kibao wameuliwa hakijulikani chochote, ukiona wakina Tundu Lissu wako magerezani mpaka leo hakuna kinachoendelea. Lakini wakati huo huo watu wa CCM, watu ambao wanajiona wana wadhifa fulani, wanazungumza kauli zile zile, wakati mwingine ni kauli ngumu kuliko hata kauli aliyozungumza Tundu Lissu. Bado wako uraiani na wanaendelea kuishi, wanakula na watoto wao, wanafurahi na ndugu zao. Wewe unaizungumza amani kwenye kinywa. Amani ama haki ni lile usilopenda kutendewa, usimtendee mwingine. Na umzuie yule ambaye anaweza kutenda kinyume cha kile ambacho yeye akitendewa atajisikia vibaya. Hiyo yaweza kutafsirika kama haki. Lakini hizi haki za mdomoni tu kwamba unaona kuna mahali watu wanaonewa, wanauawa, na mtu ambaye utakuta una sauti kubwa leo ni kiongozi, una kauli yoyote ya kuzungumza hapo, hilo natamani tu kusema tuishi kwa haki, uchaguzi uwe wa haki. Sijajua haki ya namna gani, ama Tanzania tu iwe na amani. Hiyo sijui ni amani ya sura gani, sijui. Mimi najiuliza, sijui Watanzania wengine kama wanajiuliza swali ambalo najiuliza mimi kwamba amani na haki ambayo vinazungumza Tanzania ni haki na amani vya namna gani? Wewe unamtendea mwenzio vibaya, unamuumiza ama unamuonea sehemu ya haki yake, sehemu ambayo alitakiwa yeye hicho kitu angekipata, na wewe kama mtu ambaye una sauti ama una nguvu ungeweza kukisimamia huyo mtu akapata kitu chake ama akatendewa vizuri. Uko kimya, unazungumza amani na haki. Sijajua haki ya sura gani. Sijajua haki ya sura gani. Sijajua haki ya kubaki kwenye uongozi au ya mnavyotaka kuendelea kutawala, mnavyotaka kuendelea kuishi kwenye madaraka, labda ndio mnaizungumza haki ya sura hiyo. Lakini haki kama ambayo imemaanisha kabisa kwamba haki kweli kweli, haki ni kuonekana kwenye njia ambayo humuumizi mtu mwingine. Na unapambana kumtetea mwingine anavyokuwa anaonewa. Hiyo inaweza kutafsiriwa kama ni haki. Na amani ni ile namna ya kuto kushiriki ama kuto kufurahia ama kuto kuonekana pale mtu anapokuwa anaonewa ama pale mtu anapokuwa anatendewa kitu ambacho sio. Tungesema tu maendeleo, maendeleo ingekuwa ni mtu aanze kuishi kwanza. Maendeleo isingekuwa kwamba ni vitu vya dunia itakataka, si nyumba, si magari, si labda ni vikorokoro vya namna gani. Hapana, maisha ama maendeleo ingekuwa ni mtu kuishi vizuri bila kumuonea mtu mwingine. Lakini unakuja kuangalia saa hizi watu mnaisema amani, mnasema maisha, mnasema maendeleo, ni watu wanaendelea kuumia, wanaendelea kufanywa vibaya, wanaendelea kutekwa, wanaendelea kuonewa. Lakini nyinyi mmebaki kuzungumza tu kwamba pepe na amani, pepe na haki, mnatenda vitu fulani ambavyo sio vyenyewe, mnazungumza mikauli mingine, wakati mwingine ni mikauli ambayo mtu mwingine akizungumza basi inaonekana huyu mtu ni haini. Sasa sema huu haini huu unakuwa ni kwenye baadhi ya watu tu. Nyie mnaweza mkazungumza kwamba mtu fulani tunaweza tukamteka, tukamuua, tukampoteza, mtu fulani tunaweza tukamuua, akionekana kwenye hiki na kile tunaweza tukamuua. Sasa nakuja kuona kwamba nyie sijajua haki na amani mnaizungumza haki ya namna gani. Mimi naona haki na amani ni kujaribu kuishi ama kuonekana kwenye sura ama kwenye namna ambayo mtu mwingine aonekani kuonewa, aonekani kutendewa vibaya. Hiyo ingeweza kutafsirika kama ni haki ama amani. Lakini amani iliyoko Tanzania hii, hapana, hii sio amani. Hii ni amani ya kwenye midomo, lakini kwenye uhalisia wa matendo sio amani, na ukija kuangalia sio haki. Lakini zaidi kukumbusha tu kwamba usiopenda kutendewa usimtendee mwingine, kwa sababu cheo, nafasi ulionayo, muda na kauhai uliko nako sasa ni kamda kitambo. Muda wote kaweza kupotea kama alivyopotea ndugu yako wa karibu yoyote ambaye umewahi kushiriki msiba wake.
Rais wa nchi yetu anachaguliwa kutokana na katiba ya Tanzania, na kisha kuchaguliwa anaapishwa kama ni Mkristu kwa Biblia, kama ni Muislamu kwa Qur'ani. Hatujachagua mtu asiyeamini Mungu, lakini tukimchagua tutatafuta utaratibu wa kumwapisha. Ataapa hata asiyekuwa muumini Kwamba atailinda na kuitetea katiba ya Tanzania. Asipoilinda tunamjua ni msaliti. Mwapisha ataapa lazima kabisa, hata kama si muumini. Na kwa katiba yetu sisi si lazima mtu awe mwamini Mungu kuwa rais, hata kidogo. Hata kidogo. Lakini tutamwapisha, umechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, unaapa kuilinda, ataapa kwa huyo Mungu wake au kwa akili yake anayojua, lakini atatuapia, ndio ataapa kusudi tuweze kumshtaki, kusudi tuweze kumshtaki kama akikeuka. Sasa hapa katikati kumetokea na kupuuza puuza katiba.